Jitahidi kusummarize.
Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ndio mambo ambayo nilikuwa nataka niseme kwamba jamani Wazanzibari, tuacheni uchama, tushikamaneni kwa pamoja Uzanzibari. Uzanzibari ndio utakaookoa Zanzibar kwa faida yetu na kwa faida ya vizazi vyetu. Wazanzibari, asanteni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Buu, wajumbe wenzangu na wananchi wote kwa jumla, asalamu alaykum tena. Tukiwa kwenye kamati pale, mimi ninakuwa mjumbe. Nikitoka nje ya kamati, mimi na wale kuna jambo moja ambalo hatuko pamoja. Nitalifafanua. Wale wote, Bimani mwanasiasa, Bakari mwanasiasa, Mzee Moyo mstaafu mwanasiasa, mwanasiasa, mwanasiasa. Mimi raia, si mwanasiasa. Na nina sababu kwa nini nikasema hivyo. Amenyanyuka mwenyekiti pale kazungumza habari ya fitna. Very good subject, fitna. Kanyanyuka Mheshimiwa Abubakar pale, waziri wetu wa katiba na sheria, lakini waziri wake wa katiba na sheria ni juzi. Yule bwana pale ndio signatory alotia saini katika ile katiba ya 1984. Au nakosea? Saini kati ya yeye yule. Hii katiba tunotumia saini ni yake. Kwa hiyo masuhulia ni yeye. Mzee amesema habari ya fitna, lakini hakutafuta chanzo cha fitna kiko wapi. Mzee ametupa data walipokuwa wakichinjana, wakiuana, anasahau katika mitego yote ambayo viongozi huwa wanatiwa. Majuzi tu Dr. Karume katika mtego, jamaa Pemba amekula risasi kule. Nasema uongo? Very good. Hii inatokana na vyama vya siasa. Tulikaa siku moja na wenzangu tukapapatuana, huwa tunapapatuana kule katika vikao. Nikawaambia tuhakikishe siasa inatolewa katika muungano. Profesa katoa yake huyo, siasa hakuitoa. Bwana Hija na baraza la wawakilishi hawakuitoa siasa. Wawa watu wa sheria wa kina Tofiki hawakuitoa siasa. Sisi pale juu pana karatasi mbili na mgoja Jussa aje kunambia kashaitoa. Maana ile nilionayo mimi imo bado, kwamba rasimu kule tunataka siasa iwemo katika muungano, itolewe. Kwa sababu wanapokwenda wakati ya fitna viongozi hawa wanasiasa hawa, sisi raia ndio tunakufa. Mimi nataka listi leo ya mwanasiasa alokufa Pemba, Unguja, penginepo. Nani? Raia anakufa. Umesikia profesa? Siasa fitna zinatolewa na hiyo siasa yenyewe hiyo ambayo hamutaki kuitoa katika katiba yetu. Juzi wamemfukuza chama Mheshimiwa Mansur Dodoma kule. Umefahamu eh? Kwa sababu siasa chama ni binding katika katiba kwamba huwezi kuwa kiongozi mpaka uwe good. Mimi nina kadi ya chama, tena mwaminifu sana wa Chama cha Mapinduzi, lakini wiki mbili nyuma nimemwambia mwenyekiti mimi simo tena katika Chama cha Mapinduzi, na leo natangaza. Sasa ngojeni, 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 msiwe na jazba, msiwe na jazba, hatufiki. Sasa na kadi ya uraia hiyo imetiwa slag ya Mheshimiwa marehemu Said Washoto, nayo mfukoni, lakini si raia wa Zanzibar. Nataka uraia wetu huwa urudi. Mimi nayo mfukoni, naiona hii kabisa kabisa, hii nayo. Mansuri hana hakuwahi, Jussa hakuwahi, mimi nayo. Sasa na kadi za chama nazo mfukoni, hatuna uraia, tunataka uraia. Hauondoki uraia kama tujaondoa siasa mbovu.
Wala hatuwezi kuondoa siasa mbovu kama hatujafanya yafuatayo. Manake nimeambiwa nina dakika 3 tu niondoke hapa. Ngoja. Lazima tufate heshima, tufate heshima. Tumekubaliana, tumekubaliana. Mnamuona mheshimiwa wa jimbo lake huyo. Huyo. Sikilizeni wananchi. Katika katiba ya Zanzibar aliyotia saini kule Mheshimiwa Abubakar, sisi ndio tunaoamua wakae wapi wale. Jussa hafai mji mkongwe, hataki mamlaka kamili, delete, futa kabisa. Abubakar hataki Zanzibar yenye mamlaka kamili, delete, futa kabisa. Hawa wengine wote mnajijua hapa, delete, futa kabisa. Hapa aje kiongozi kuanzia rais mpaka kushuka chini kabisa anayetaka Zanzibar ya wananchi wa Zanzibar kwa katiba ya Zanzibar. Ule wakati wa mbavu wa kuvutana vutana umekwisha. Umekwisha. Nimemwambia Jussa tulipokuwa ndani, miaka yake ya 30 na kitu ndio 94 mimi ninapovinjari na nilikuwa nikivinjari. Miaka ya leo ya 40 alionayo Manzuri ile pale ndio miaka ya 20 hapa shikiki. Hiyo ndio ilikuwa CCM, sio ya leo anakaa pale anatangaza kamati ya Maridhiano itambui. Nani anataka tutambue? Nataka tutambue kule. Wanasema wamenambia wale, unaona wanavyonitizama, wamenambia tusizungumze tulimpataje rais. Mimi najua tulimpataje. Rais hakupiga kura hapa, sisi tumempigia. Wala msiogope, msiogope, msiogope kabisa, msiogope kabisa kusema wazi. Kwa nini tuseme kweli? Kumbukumbu ziko hivyo. Sasa hivi majuzi nilikuwa na shemeji yangu mmoja Ray, tumefuatana, ananiambia Mansuri after all atakuwa havai yale magwanda ya kijani hayampendezi. Nikamwambia atakwenda zake barazani na suti, nikamwambia haendi tena barazani. Ananiambia hichi chama hakitufai. Hakitufai kweli. Chama cha CCM hakitufai kama ni hivi. Hakitufai. Mkumbuke sipigii debe chama chengine chochote. Napiga debe Zanzibar ambayo lazima ipatikane. Tena kama tulivyosema huko nyuma, wafuteni kina Mheshimiwa Hija na wale wengine, delete, futa kabisa nao, delete, futa chama ambacho hakitaki tunavyotaka. Delete, futa chama hicho. Nataka time yenu nikupeni hapa au mmetosheka? Niendelee sio? Aha. Sasa basi, tatizo kubwa tulilonalo, unajua mheshimiwa pale nimezitaja fitna mbili tu, profesa hapo kaandika vitabu tele, makongamano, kwani inatokana na nini? Hawezi kukataa Mansuri pale ni mtoto wa Kiafrika na wa Kiarabu. Hawezi kukataa Jussa pale anatoka wapi? Bimani kule kajanga na watoto wa Kingazija na kadhalika na kadhalika. Na wote kina Tofiki hawa. Tatizo liko pamoja tu. Hatutaki kukubali maumbile ya Kizanzibari yalivyo. Hatutaki kukubali Wazanzibari ni nani. Sisi tumekaa Wazanzibari, aje mtu mmoja pale, alhamdulillah, kawa Muislamu, kakaa vizuri, ende pale aanze kutusomea Uislamu asiojua, aende akatusomea uibadi asiofahamu, ende akakae pale ajiite mwalimu, kumbe si mwalimu, mwanafunzi tu. Tusikae tukawaachia watu kama wale, hawatufai. Sasa watu kama wale bwana, ni pale pale turudi tena pale, kama nilivyosema, wakina Mheshimiwa Hija delete futa, na wale delete futa kabisa. Ndugu raia wenzangu, kwa sababu Mheshimiwa Jussa anataka kuja kutusomesha hapa rasimu ya anataka kuja kusomesha rasimu yake na yake ile pale, ndo yetu ile, ushaitilia saini. Sasa kwa sababu anakuja hivyo na nataka kumpa time yake ajitahidi. Mimi nakutakieni kila la heri, lakini nasema tena, kimya kimya, chama ambacho hakitaki tunavyotaka Wazanzibari, kuondoa fitna inayosema mwenyekiti kule, ambayo fitna hiyo mnaijua inatoka wapi. Wazanzibari wamebaguliwa dini yao, Wazanzibari wamebaguliwa majina yao, Wazanzibari wamebaguliwa kwa kabila zao na damu zao walizonazo tulizopewa na Mungu. Hao ndio watu wa kuwadelete na kufuta bila kumtizama sura yake kwamba ni rais, ni waziri, ni makamo na kadhalika na kadhalika.
Anasema mwenyekiti pale anataka kuzungumzia fitna, haitizami fitna iko wapi. Afro Shirazi Party leo inatimia miaka 50 ya mapinduzi matukufu. Nyamazeni msikilize ninavyofikiri mimi. Mwenyekiti kazungumza habari ya miaka 50 Mzee Karume na dhana ya uchaguzi. Unajua wanasayansi, mimi si mwanasayansi. Wanatafsiri huko wanakotoka na kila siku tafsiri nyingine. Hata mashehe wetu hawa wanatafsiri na kila siku tafsiri nyingine. Miaka 50 aliyozungumza mimi naizungumza vingine. Uchaguzi alokuwa akiusema Mzee Karume mimi na utafsiri hivi. Hiyo miaka 50, hivyo vyama vya miaka 50 si hivyo hivi CCM, ni hichi kipya cha mwaka huu wa 50. Ndio huu. Hii ndio miaka 50. Hapa tunaposherehekea mapinduzi ya miaka 50 ndipo panapotaka kuja uchaguzi mpya, na uchaguzi mpya ni huu ambao referendum watatuletea wa mabwana. Uchaguzi mpya, mapinduzi mapya na vyama vipya, ndivyo vyama ambavyo vitapata Zanzibar ambayo itakuwa na mamlaka yake kamili yetu. Tutaamua wenyewe, tutafukuzana wenyewe, tutaitana wenyewe, na hapatakuwa na Dodoma isipokuwa kwa kuiandika kama wanavyotuandika sisi siku hizi Zanzibar. Hiyo ndo tafsiri ya miaka 50 mzee wangu. Sio ile 50 ambayo mlikuwa mnangojea vyama vingi vya 92, sio, ni hivi vinavyokuja kuanzia kesho kutwa. Tukiingia mwaka 2014 tukijaliwa inshallah, atakayewahi na Mungu atuweke na yeye awepo, ataona huo ndio uchaguzi wa miaka 50. Wajumbe wetu wa Baraza la Wawakilishi, mkiingia kule ingieni na akili timamu, mkirudi hapa mrudi na Zanzibar. Wale vijana waliwachagua wenyewe kwa hiari zao wakapeleka katika tume ya Warioba, warudie hapa watuletee Zanzibar yenye mamlaka kamili. Kwa kumalizia, tumefanywa Wazanzibari mpaka tujihisi hatuna hadhi. Hatuchukuliki, tuna hadhi yetu, na kuanzia leo kuendelea mpaka nchi hii itakaporudi na mamlaka yake kamili na uraia ambao hatuna, mambo yetu ya nje ambayo hatuyajui yalipo, sarafu zetu, uchumi wetu ambao unapigwa kwa hesabu ya milioni 46 sijui na ushei badala ya milioni 1 na ushei, ikaja kamilifu. Hapo ndo tutasema dhana na ndoto ya mzee wetu Mzee Karume ya miaka 50 imetimia. Asanteni sana.
Hebu tutulie kidogo.